Na katika mwaka 2021 kuna upande wa budget, taasisi yetu kwa mwaka 2021 ilikuwa na bajeti yake ilikuwa shilingi bilioni 6, lakini kwa mwaka huu 22/23 bajeti imepanda, sasa hivi ni shilingi bilioni 10. Na kwa nini imepanda? Imepanda, mojawapo sababu za kupanda ni imesema ni ongezeko la idadi ya watumishi, tulikuwa 100, tulikuwa 127 na sasa tumepata watumishi wengine 36, lakini vile vile kupanda kwa idadi ya wanafunzi kutoka 2747 mpaka 3948. Lakini kipekee hapa tunaishukuru serikali maana tulipokea shilingi bilioni 1.6 kwenye mwaka huu ambao zimeingia kwenye hii kota ya kwanza kwa ajili ya ununuzi wa samani za miundombinu ambayo nitaeleza hapo chini kidogo. Ndugu waandishi wa habari, nimeeleza hapa serikali imekuwa ikituletea fedha za maendeleo, lakini vile vile serikali imetoa mkazo sana kwenye vyuo hivi sasa kujitegemea, sababu nafahamu kwamba kwa sasa hivi nchi inatekeleza miradi mingi ya kimkakati. Kwa hiyo na sisi tunafahamu ya kwamba haiwezekani kila wakati serikali ikawa inatuletea fedha za maendeleo. Sasa hivi mwelekeo wa serikali ni kwamba taasisi ziwezeshwe ili baadaye na zenyewe ziweze kujiwezesha. Sisi kama taasisi ya elimu, eneo mojawapo kubwa la kuweza kutoa kuweza kutengeneza na kuongeza kipato ni eneo la consultants. Nimesema pale mwanzo tumekuwa tukifanya hizi consultants, lakini tumejaribu sasa kuwa wabunifu kidogo, ku diversify. Na pamoja na hizi consultants tumejaribu kuanzisha miradi ya kuzalisha mali. Na hii miradi ya kuzalisha mali hatujaianzisha tu kwa sababu ya kujipatia kipato, lakini tumesema sisi ni chuo ambacho kinaandaa wataalamu ambao wanashughulika na upangaji, kubuni, kupanga na kusimamia miradi. Kwa hiyo tumeanzisha miradi ya uzalishaji mali kwanza kuweza kuwafanya wanafunzi wetu wawe na sehemu za kujifunzia. Na katika eneo hili tuna miradi karibia minne. Mradi wa kwanza ni mradi wa kutengeneza paving blocks, ambapo mradi huu tunautumia sasa hivi kwa ajili ya kuzalisha paving block. Kwa kuanzia tumeanza kwenye kuboresha miundombinu ya chuo, hasa hasa maeneo haya ambayo miradi hii mipya ambayo tunaitekeleza, lakini mwelekeo wetu na nia yetu ni kuweza kutumia mradi huu pale ambapo tutakuwa tumemaliza kwenye ngazi ya chuo kuweza kutumia kwenye kwa kuzalisha na kujiongezea kipato, lakini kuweza kuwafanya wanafunzi wenyewe waweze kuja na kuusimamia kama sehemu ya kujifunza, lakini kikubwa kama sehemu ya wao kuweza kupata alama za darasani. Lakini mradi wa pili ni mradi wa ufugaji wa samaki ambao mradi huu tumeuanzisha ili wananchi kwanza waweze kujifunza, lakini wanafunzi wetu na wenyewe pamoja na kusoma maendeleo ya jamii, pamoja na kusoma hizi kozi zingine zote nzuri, waweze kutoka wakiwa na skills ambazo zinaweza kuwasaidia wakienda kule waweze kujiajiri. Na tuna bwawa hilo la square mita 150. Lengo lake kubwa ni kuanza kuandaa wanafunzi kuanza kuziona fursa zingine pamoja na yale ambayo wanajifunza. Tunao mradi vile vile wa printing bureau ambao mradi huu ni uwekezaji mkubwa ambao tumefanya. Nia yetu ni kwenda na kuwa na kama ambavyo mnaona kwenye vitabu labda Oxford Printing Press, tunataka kwenda huko kuwa na printing press kubwa ambayo itakuwa inachapisha vitabu kwa maana ya kujiongezea kipato, lakini kama nilivyosema mwanzo, wanafunzi kuweza kujifunza namna ya kumanage miradi. Na miradi hii yote sisi imetusaidia sana. Mathalan kwenye huu mradi wa paving, tulitakiwa kwenye hii miradi miwili ambayo tunatekeleza tununue paving za karibia milioni 50 kwenye eneo moja tu, lakini tumezizalisha wenyewe kwa shilingi milioni 31. Hivyo tumefanikiwa kuokoa karibia milioni 10, 19. Fedha hizi ambazo tunaziokoa tunazielekeza kwenye vipaumbele vingine vya taasisi.
Kwa hiyo mimi na niwaombe Watanzania tusibeze vyuo vya maendeleo ya jamii, tusibeze kazi kubwa inayofanywa na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, kwa sababu hivi vyuo ndio vinatutengenezea wataalamu. Kuajiriwa serikalini ni jambo moja, lakini ukienda pale, mimi dada zangu watatu wamesoma, mmoja amesoma kwako, Yaani akirudi unaona kabisa huyu ni mtu tofauti, ni mtu anaweza kujisimamia, anaweza kufanya kazi zake. Sasa Watanzania lazima tuondokane na kasumba ya kwamba ukipita chuoni lazima upate ajira serikalini. Kumbe ukipita chuoni unafundishwa, unakwenda kufanya shughuli zako za maendeleo. Na mimi mara kadhaa ninapowafundisha ndugu zangu na jamaa zangu, nawaeleza wakati mwingine unaweza ukakaa unasubiri kuajiriwa upate mshahara wa serikali, lakini mtu aliyepata ile taaluma akaenda kufanya shughuli zake, akianza kupata kipato anaweza akawa anapata mara tano ya wewe unayesubiri mshahara mwisho wa mwezi.